Natafuta kibiliti, unaona kibiliti ah?
Wewe kibiriti cha nini?
Uona kibiliti, nataka niwashe sigara, niazime kibiliti basi.
Aka, mimi sina kibiriti.
Basi fresh.
Hebu njoo. Mbona unyoshe maelezo?
Maelezo gani unataka?
Yaani mbona uko hivyo yani?
Hebu sikiza nikwambie. Mimi unajua mimi nimekufa sawa. Na hii story niisha kusimulia. Pale nyumbani kwetu wanamchukua mwanamke wangu, wamempa mdogo wangu. Na hicho kitu mimi ndio kitu ambacho sitaki. Sasa nachokifanya, naenda nachoma ile nyumba moto, kila mtu afe kudadeki.
Sasa ukifanya hivyo utapata faida gani wewe?
Yaani haijalishi kudadeki. Yaani mdogo wangu eti wanamlaza chumba kimoja na mke wangu mimi ambaye mimi mke nimeoa kudadeki.
Sawa, sawa, nimekusikia. Nisikilize na mimi sasa. Basi mimi nitaenda pale nyumbani kwenu. Nitawaelezea mwanzo mwisho. Umenielewa vizuri? Nitawaambia mtoto wenu hataki sijui. Yaani vitu vyote ambavyo linaelezea kipindi kile. Sawa?
Ah, wewe nakujua kudadeki. Hata siku hiyo niniambia hivyo hivyo kudadeki afu kaachana nayo mambo. Mimi nashuhudia tu matukio ya kipuzi puzi pale nyumbani yanaendelea. Sasa nakwambiaje? Mimi pale naenda kuchoma.
Wewe sikiliza, niamini mimi hapa ndo nakwambia. Nitaenda pale nyumbani nitawaambia. Tena nitawaambia hivi umenitokea ili wapate kuamini. Au unaonaje hapo? Sasa wewe hicho kitu ambacho unataka kufanya usifanye tena, usiwachomee moto.
Hivyo hivyo.
Wewe umesema mke wako unampenda wewe.
Eh, nampenda lakini sasa kama nakitoa kwa mdogo wangu mimi nifanyeje?
Sasa hayo yote tutasawazisha, tutaweka sawa. Kwa sasa wewe unaenda, ulikuwa unaenda wapi?
Eh. Sikiliza nikwambie. Wewe usinione mimi kaa chizi. Usipoambia hizi habari, lile jumba naenda kutia moto. Mimi nasikilizia siku mbili tatu hivi. Nione taarifa zangu umezifikisha hujazifikisha.
Yaani mimi nikitoa mguu wangu hapa naweza nikupeleka taarifa. Usijali, yani manta hofu.
Fresh, haina noma.
Yani
Wewe unaenda wapi huko?
naweza kulipa ni kwenu.
Wewe malaya usije kuta unaenda kudanga wewe jini wewe.